Mazingira ya Mwanza na vile mi ndo mara yangu ya kwanza kufika Mwanza, kwa nataka anitembeze tembeze kabla ya kwenda kwao.
Ambapo inasemekana mwanadada huyu alitelekezwa ama kuachwa na mtu ambaye inasadikika alikuwa ni mpenzi wake. Kama ambavyo unaona sura yake haina nuru kama vile ambavyo anaonekana. Kuna vingi vinaendelea baada ya yeye kutelekezwa hapa, ndo hivi ambavyo vimetufanya sisi tufike hapa siku ya leo. Nikukumbushe, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe kwa sababu mikasa kama hii ni mara chache sana kuipata. Mwanadada, habari?
Salama.
Pole sana bana, usilie, futa machozi.
Asante.
Futa machozi.
Asante.
Kwa matatizo yanayoendelea, unahisi ulifeli wapi wewe kama mtoto wa kike?
Hata sijui nilifeli wapi. Sielewi yani. Naona tu kama giza mbele yangu.
Pole, usilie bana, futa machozi. Futa tu na shuka, haina shida. Futa madam. Pole sana. Jifute vizuri kabisa ili tuweze kuongea. Nafahamu kwamba matatizo kweli yapo na siku zote hayachagui mtu wa kumfikia. Huyu mwanaume wako mpaka anakuleta huku, mlikuwa mna siku ngapi kwenye mahusiano yenu labda?
Miezi kama 7 hivi.
Okay. Sawa. Kwa yule ambaye labda anakutazama anaweza kawa anajiuliza huyu ni nani? Labda unaitwa nani, majina yako na ni mzaliwa wa wapi?
Naitwa Rose Juma.
Rose Juma. Okay. Mzaliwa wa wapi?
Nimezaliwa Njombe.
Okay. Kwanza nikupe pole kwa haya yanayoendelea dada yangu kipenzi. Naomba relax tuweze kuzungumza, sawa?
Sawa.
Mwanaume alikuchukua katika mazingira gani kutoka kwenu?
Alikuja kwetu mimi kwa sababu kwetu ndo huko Njombe, alikuja kama kufanya biashara, mfanya biashara ni wa mazao. Tukawa tumejuana, tukawa tuna mipango, tunawasiliana muda wote, ni mtu wangu wa karibu.
Okay.
Mipango mingi tulipanga.
Okay. Manake mlipanga kwa maana ya mlipanga kuoana ama kuishi pamoja au mlikuwa mnapanga nini?
Tulipanga kuoana, kuishi pamoja.
Okay.
Ndio.
Sawa. Rose ni mwanamke mzuri sana ambaye pengine mtu mwingine anaweza akasema kwa nini uteseke hivi na uzuri ulionao. Huyu mwanaume kitu gani ambacho kilikufanya umwamini kiasi hiki? Vitu gani ambavyo alikuaminisha?
Alikuwa ananijali, ananithamini, ananisikiliza.
Okay. Futa machozi dada yangu. Mtazamaji wangu utaniwia radhi kidogo. Hayuko sawa sana kwa sababu ana matatizo na tumemkuta hapa ana changamoto kama hizi. Usilie dada yangu, pole sana. Pole sana. Okay. Umesema mlipanga vitu vingi. Nyumbani alikuchukuaje mpaka kukuleta Mwanza? Yaani makubaliano ya wewe kutoka Njombe kuja Mwanza yalikuwa yapoje yapoje? Pole sana.
Kwa sababu alishaikuja kumtuma mtu akaleta barua nyumbani kwetu, kwa hiyo walikuwa wanamtambua kama ni mchumba wangu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ulishawahi kukutana naye kimwili kabla ya yeye kukuleta huku Mwanza? Ulishawahi kukutana naye kimwili labda?
Yeah.
Okay.
Nimewahi kukutana naye kimwili.
Okay. Sawa. Alikuwa ni mwanaume wako wangapi kwenye mahusiano? Pole dada yangu Rose.
Mwanaume wangu wa pili.
Okay. Sawa. Yes, alikuja kuwaomba wazazi wako kwamba anataka akuchukue akupeleke nyumbani kwao. Makubaliano yalikuwaje?
Alikuja kuniambia anaondoka na mimi tunasafiri mara moja.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anamjua ni mtu wangu. Wakamruhusu tukaondoka. Tukaja huku kwao Mwanza. Kwa sababu aliniambia yeye kwao Mwanza, japo mimi nilikuwa sijai kufika.
Okay.
Ndio kwa mara ya kwanza nimefika sasa hivi.
Okay. Kwa nini mlifikia gesti wakati ni kwao? Kitu gani ambacho kilifanya mfikie lodge kama hivi?
Alisema hivi kwamba ameyapenda mazingira ya Mwanza na vile mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika Mwanza. Kwa nataka anitembeze tembeze kabla ya kwenda kwao.
Okay. Na kweli alifanya hivyo, alikutembeza tembeza?
Yaani zaidi ya kwenda tu kula tu nje, tunarudi ndani tunakula tu tunarudi, yani tulikuwa hatuwezi kwenda sehemu mbali na hapo.
Okay. Sawa. Alikuwa yani Njombe yeye wakati unafahamiana naye alikuwa anajishughulisha na biashara gani?
Alikuwa ni mnunuzi wa maparachichi.
Okay. Alikuwa na miaka mingapi labda umri wake au labda kama yani lika lake labda kama hujui umri?
Nilishai kumuuliza lakini aliniambia yeye ana miaka 33.
Okay. Wakati anakuchukua nyumbani Njombe anakuambia anaenda kukutambulisha Mwanza nyumbani kwa wazazi wangu. Wewe kama mtoto wa kike ulijisikiaje siku hiyo anakuambia taarifa za namna hiyo?
Nilijisikia furaha na amani kwa sababu nilihisi naenda kuishi na mwanaume ambaye nampenda sana.
Okay. Pole sana. Maana yake sasa hivi wakati anaondoka, pole pole Rose, pole sana. Pole sana Rose. Pole. Wakati anaondoka, aliondoka katika mazingira gani? Pole Rose.
Tulikuwa tumelala, nilishtuka tu asubuhi, nashtuka hamna mtu. Naangalia begi, mabegi yangu hamna, begi lake pia hamna. Yaani kama unavyoniona hivi nilivyo ndo nilivyobaki. Sina mawasiliano, sina simu.
Okay. Pole, futa machozi tu. Utakuwa sawa wewe, wala usijali wala usiwaze. Ameondoka na vitu gani ambavyo pengine unaweza ukavitaja au ukavisema?
Ameondoka na simu yangu kubwa na ndogo, begi la nguo, viatu na vitu vingine vingine vya mwanamke.
Okay. Manake ametoka mpaka na nguo zako ambazo ulikuwa unavaa za kawaida, achana na zile ambazo zipo kwenye begi.
Ndiyo, mpaka nguo za ndani, yani sijabaki na kitu chochote hapa.
Okay. Kwa hiyo hapa ukitaka kutoka nje unatokaje? Unatoka na hili shuka la guest ama unafanyaje?
Kwa sababu hapa tangu ameniacha nina siku ya 4 leo. Kwa hiyo nilijieleza kwa huyo dada, akasema labda kama mimi wakiwa wanakuja wateja niwe nakutafutia mwanaume unalala naye, mimi siwezi, sina msaada mwingine. Nikamwambia basi naomba uniazime simu nijaribu kumpigia huyu mtu wangu, lakini pia nikamkosa kwenye simu akawa hapatikani. Kwa hapa nimewaita nyie ili nipate msaada niweze kurudi kwetu Njombe, sababu sina msaada mwingine.
Okay. Huyu anayepangisha hapa alikwambia atakuwa anakutafutia wanaume ili ulale nao, ili wakupe nini hao wanaume ambao atakuwa anakutafutia?
Wanipe hela niweze kulipia chumba na nipate na hela ya kula.
Okay. Sasa unafanya hivi, yani ulikubaliana na?
Hapana, na ndio maana nikamwambia basi kama haiwezekani, kwa hiyo akawa akinunua chakula kila kikibaki ananipatia na mimi nakula. Hivyo ndo nikahitaji msaada ili niweze kurudi kwetu.
Okay. Chumba una malipo ya chumba yanaendeleaje sasa ikiwa unadaiwa hivyo au wanadai kwamba utafute ndugu, wanadai ufanye nini? Yaani malipo ya chumba kama chumba.
Yule baba mwenye gesti amenihurumia baada ya kumuelezea jinsi hali yangu nilionayo, ndo akasema niwapigie ndugu zangu ili niweze kuondoka. Kwa hiyo leo ndo natakiwa niachie chumba cha watu.
Okay. Na nauli hivi ni shilingi ngapi? Au alikuwa analipa tu mwanaume wako, wewe hujui chochote nauli ya kutoka Mwanza mpaka Njombe?
Sikuwa najua chochote kwa sababu yeye ndo alikuwa anamaliza kila kitu. Kwa hiyo sikuweza kumuuliza.
Sawa. Kitu gani ambacho unahisi kimempelekea mpaka yeye kuondoka na kuondoka na vitu vyako? Yaani kwa nini amekufanyia roho mbaya kiasi hicho? Unahisi ulikosea wapi?
Hapana, mimi sijamkosea na sijui shida ni nini, nashindwa kuelewa kabisa.
Pole, futa machozi. Mtazamaji, kama ambavyo unasikia, anaitwa Rose, alitoka mkoa wa Mwanza mpaka mkoa wa Njombe mpaka jijini Mwanza, ambapo ametelekezwa na mume wake huyu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya maparachichi. Rose, una miaka mingapi?
Yaani labda umri wako. Mtu mwingine anaweza kusema kwa nini ufanye vitu vyote hivyo, ni mkubwa labda mdogo. Una miaka mingapi, Rose?
Na miaka 25.
Okay. Ameondoka na kila kitu na sasa hivi hauna kitu, I mean haujui pa kuanzia wapi. Unatamani upate msaada wa vitu gani na vitu gani kwa yule ambaye anakusikia sasa hivi?
Yeyote anaweza kunisikia hapa anisaidie tu niweze kufika nyumbani kwetu. Sababu nyumbani kwetu ni mbali na sijui nitafikaje.
Okay. Sawa. Huyu ambaye anapangisha vyumba hapa lodge alisema anataka kukutafutia wanaume na wewe ukagoma. Uliogopa nini kwa hawa wanaume ambaye alitaka kukutafutia? Ulihisi litatokea tatizo gani mpaka ukagoma? Kwa sababu kutumika.
Sikuwa na imani kama mwanaume ambaye nilikuwa napendana naye na mipango naye anaweza akaniacha. Niliamini labda kuna sehemu tu kaenda atarudi.
Okay, uliamini ameenda lakini atarudi.
Yeah, sikuwa na imani kama anaweza kaa ameenda kweli.
Okay. Futa machozi Rose, futa machozi. Mtazamaji, ni story fulani hivi ambayo pengine hata wewe unayesikiliza unaweza ukajua ukiachwa ugenini changamoto zipi zinapitia. Umejaribu kuwapigia wazazi, ndugu ambao pengine waliombwa ruhusa mpaka wewe ukaondoka nyumbani?
Nimejaribu kumpigia mama yangu hapatikani, ndo ambaye namba yake nimeishika kichwani.
Okay. Hapatikani siku zote hizi nne. Kwani nyumbani ni kijijini sana Njombe?
Sio kijijini sana, lakini mamangu ni mvivu wa kuchaji simu.
Okay.
Ona ndo namba yake ambaye mimi nimeishika kwa sababu kwa pale maeneo hapa nyumbani yeye tu ndo ambaye tunaishi naye sana.
Okay. Futa machozi Rose. Natamani unapoongea kidogo uwe mkavu ili usiwe uwe sawa kidogo. Rose, pole sana. Ikitokea labda amekuchumbia mwanaume mwingine, hapa hapa Mwanza, upo tayari kubaki hapa au hutaki kabisa habari za wanaume kwa sasa?
Sitaki, nataka tu kurudi nyumbani.
Okay. Sawa. Wakati ambao anaondoka mume wako guest, aliondoka na kila kitu kama ambavyo unasema. Hiyo siku ambayo anaondoka, mlikuwa mmepanga nini? Labda kwenda nyumbani au mlikuwa mmepanga kitu gani?
Ndio tulipanga kwa kesho yake tukiamka twende kwao.
Okay.
Sasa sijajua kama alikuwa na mke, sijui yani. Sielewi. Nipo njia panda.
Okay. Kwa binadamu huwa tunawaza vitu vingi sana. Kimojawapo ambacho umesema unawaza hapo ni kwamba unahisi labda ana mke na ndio maana ameamua kukukimbia. Wewe kama wewe, miaka 25 ni mkubwa na najua unafahamu namna ambavyo wanaume tulivyo. Unahisi kosa kubwa ambalo lilifanya mpaka haya yote yanatokea ni nini?
Yaani mpaka yananikuta haya? Sina kosa mimi lolote nililomkosea, sina. Sina kabisa.
Okay. Labda alifumania labda message au nini?
Yaani mimi sina, lakini na usiku ambao ambao kesho yake anaondoka, mimi usiku nililala. Nilisali, nilimwambia Mungu, naomba unifanye nimwamini, nionyeshe kabisa huyu mwanaume ni kama mtu sahihi kwangu. Naomba unionyeshe kama ni mtu sahihi kwangu. Nilimwomba Mungu, lakini ndo niliamka asubuhi sikumkuta. Sasa ndo nilihisi maombi ambayo nimemwomba Mungu usiku ndo yamejibu. Sikuelewa.
Pole sana Rose, futa machozi. Basi sisi tunadhani msaada utapatikana tu mzuri na kuna namna yoyote ambapo unaweza ukawa sawa. Kwa hiyo na matumaini na hilo na utakuwa sawa Rose. Labda kama ataiona hii video, unatamani kumwambia nini huyu mwanaume ambaye alikukimbia akiona hii video leo?
Naambia tu asante kwa yote alionifanyia. Hii dunia ipo siku tutakutana.
Okay. Manake unamsamehe haya yote ambayo ameyafanya, unamwachia Mwenyezi Mungu Allah.
Nimemsamehe, nimemwachia Mungu kwa sababu nilimwomba Mungu anionyeshe kama ni mtu sahihi kwangu. Kwa nimegundua sio mtu sahihi kwangu.
Okay.
Sawa. Kameramani, naomba hapo hela tuweze kumsaidia huyu angalau aweze kupata hela ya kula ili iweze kuwa sawa. Basi nadhani chukua hii pesa, chukua hii pesa itakusaidia hizi siku mbili, siku tatu, mambo yatakuwa vizuri. Pole sana bwana.
Asante.
Lakini pia tukipata mtu ambaye nadhani anataka kusaidia pia tutawasiliana zaidi.
Asante, nashukuru.
Pole sana Rose.
Asante sana.
Mtazamaji, ni Rose, nadhani ana huzuni sana ambayo sio ya kawaida. Nadhani amezungumza yale ambayo anapitia na mazito ambayo pengine yanaendelea. Nadhani utakuwa umejifunza kitu wewe ambaye umetazama hapa, kama mzazi, binti, mtoto wa kike, lakini pia wanaume tujifunze kwa wakarimu pale ambapo tunakuwa tumependwa na wapenzi wetu. Nikutakie siku njema na wakati mwema. Bye bye.